Ya mapato nchini KRA imetangaza kufutwa kwa bilioni 140 katika faini za ushuru na riba kwa walipa ushuru wanaoshiriki katika mpango wa msamaha wa ushuru maarufu Tax Amnesty. Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa na KRA hii leo, walipa ushuru ambao wamelipa ushuru wao wa msingi kabla ya tarehe 31 Disemba mwaka 2023 wanastahili kufutiwa faini na riba zinazohusiana na ushuru huo na hawatahitaji kufanya maombi. Aidha, walipa ushuru wenye madeni ya ushuru wa msingi hadi tarehe 31 Disemba mwaka 2024 lazima wawasilishe ombi kupitia mfumo wa iTax. Hata hivyo, madeni ya ushuru yanayotokana na tarehe 1 Januari mwaka 2024 na kuendelea hayatastahimili msamaha.